I and I alone, I'm not a conscious rapper, but I consciously rap, bruh. The consequence of rapping be taking my conscience that far. So consequently, I rap precisely, never subpar. Precise raps go besides me, he who raps hard. Wengine wanasema nanata ni kama ngwea madini kadogo mwenda wazimu, I'm so rare. Swaga kajo makini kayara ndo natokea, but huyu ni mimi one and only, hakuna cha spare. What?
Can't get enough of it. I can't get enough of it.
Just like an addict.
I can't get enough of it. We do it for the love of this.
Baada ya siku chache hapa Zanzibar tutakuwa na mambo makubwa. Mambo ni moto kweli kweli. Tuko kwenye maandalizi ya tamasha la 17 la Sauti za Busara, litafanyika tarehe 13 hadi 16 Februari Mji Mkongwe Zanzibar. Siku nne mfululizo ya muziki ambaye ni 100% live kama kawaida zetu. Tutakuwa na wasanii aina mbalimbali kutoka Afrika Mashariki, Afrika Magharibi, Afrika Kaskazini na Afrika Kusini. Nafikiri kila mtu anajua tamasha letu la Sauti za Busara ina muhimu yake kwa jumla kwa nchi ya Tanzania na wananchi wa Tanzania. Tunatangaza nchi dunia nzima, tunaleta ajira, tunavutia wageni wengi ambao wanakuja kwa sababu wana hamu kujua zaidi kuhusu utamaduni na culture na kuongea na watu, sio kutizama twiga tu. Halafu pia tamasha letu linachangia kiasi fulani, inachangia mamilioni uchumi.
Katika tamasha hili, mbali na kufurahia muziki kwa siku nne, lakini kuna vitu vinaendelea vinavyoambatana na tamasha. Kama alivyozungumza kidogo, kuna kampeni ya hii ya Paza Sauti, Kataa Unyanyasaji. Sisi wote ni mashuhuda katika tasnia yetu hii ya muziki, kuna mambo yanaendelea chini ya, tunapenda kusema chini ya carpet, ambapo mara nyingi inakuwa wadada zetu ambao wenye vipaji wanapenda kuendelea au wanapenda kuendelea na sanaa ya muziki, lakini wanapata changamoto na changamoto zenyewe zinakuwa nyingi, na mojawapo ni hii ya unyanyasaji wa kijinsia, ambacho nayo tumeona sio mbaya tukachukua muda wetu katika kuchanganya hii kampeni kupitia muziki kuelezea jamii, iwe nasi tutoe mchango kwamba vile vipaji ambavyo vilikuwa vinaelekea kukua lakini bahati mbaya vinapotea katika huo unyanyasaji, at least haya mambo ya stop.
Nimefurahi sana kuwa hapa pamoja na nyinyi leo wakati tunajiandaa kwa tamasha la Sauti za Busara Zanzibar. Upatikanaji wa utamaduni na sanaa ni haki ya binadamu na ina umuhimu kwa maendeleo ya watu na jamii. Lakini inahitaji mazingira yanayotambua nafasi ya taaluma ya sanaa katika jamii na kuruhusu wasanii kujieleza kwa uhuru na kwa ubunifu. Upatikanaji wa utamaduni na sanaa ni msingi katika sera ya maendeleo ya Norway.
Our embassy supports strengthening respect for human rights, freedom of expression, and human rights especially of marginalized groups such as women and girls. Prevention of gender-based violence is one of our focus areas, and we are very happy that Sauti za Busara now gives a podium to say no to sexual harassment. Music, African music under African skies, as you already said, Johnny, and music connects, but also music can give a message, very strong messages.
Leo ni siku muhimu sana kwa CRDB Bank kwani tumeungana na Sauti za Busara katika kuhakikisha Tamasha la Sauti ya Busara linakuwa bora zaidi na linaendelea kila mwaka katika kuhakikisha inasapoti muziki wa Afrika kwa ujumla. Benki ya CRDB inatarajia kutoa tiketi 5 za washiriki watakaohudhuria tamasha hilo. Hizi zitakuwa zinashindanishwa. Washindi hao watapatikanika watano watahudumiwa kila kitu, kuanzia malazi, safari yao na pia chakula chao wakiwa Zanzibar. So tunawahimiza wateja wetu washiriki, waangalie mitandao yetu ya kijamii ili waweze namna ya kushiriki na kushinda katika shindano hilo.